Haya, swali. Nani ameona maono ya ibada hii ya vazi la utukufu? Usinyoshe mkono kwa kukurupuka. Utulie kwanza. Umelala ukaonyeshwa ibada hii, ukaiota, ukaiona. Nyosha mkono wako juu. Naona? Simama. Naona? Njoo. Nyosha mkono namna hii. Simama kama ulionyeshwa ibada hii. Shinya, simama. Kama ulionyeshwa ibada hii, simama, njoo hapa mbele. Come here. Aliyeonyeshwa ibada hii njoo hapa mbele. Usisubake, sitajua jina lako na uko mbali. Wameona. Na wewe umeona ibada hii. Karibu, umeonaje mtoto wangu?
Za uzima kanisa. Mimi nimesali ibada iliyopita na nikavishwa vazi na baba.
Amen.
Na siku hiyo nimemaliza ibada nikaondoka saa 1 kurudi Dodoma kazini. Na ndani ya wiki moja baada ya kuvishwa vazi, Mungu amenitendea mimi na familia yangu mambo ya ajabu sana.
Amen. Jamani, tumpige Yesu makofi ya shangwe.
Baba, hii hapa gari.
Ah, unaona maono ya huyu yeye alivyoonyeshwa. Unajua kila mtu ana namna ya kuota kwake maono, ndoto. Ameona vazi la utukufu lakini yametokea mambo ya ajabu. Kitu hicho. Kitu hicho. Kitu hicho. Mwambie jirani yako na wewe inakuja hiyo. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Karibu. Unaishi wapi?
Naishi Viwege.
Unaishi?
Viwege.
Viwege. Haya, wewe umeonaje?
Mimi naitwa Fatuma Macha.
Unaitwa Fatuma Macha.
Ndio. Nilichokiona, nimeota nimevalishwa kama shela.
Kama shela. Na maandiko yanasema hivyo hivyo.
Vazi jeupe.
Baada ya kuvalishwa vazi la utukufu, alichokiona sasa kwa watoto wake.
Maana nilikataliwa cha kwanza, mama yangu, ndugu zangu, watoto wangu wote.
Oh. Huyu alikataliwa, hicho ni kitu cha kwanza. Mama yako
Mama yangu, ndugu zangu wote walinikataa kwa wastani.
walikataa.
Lakini baada ya kuvalishwa vazi.
Hebu subiri kwanza. Amesema lakini, utunze hilo neno lakini, baada ya kuvalishwa vazi.
Juzi jioni mwanangu akanipigia simu.
Aliyekuwa amekukataa.
Ambaye alikuwa anaishi nje.
Anaishi nje.
Ndio.
Yaani Mungu ameamua kuanzia mbali.
Akaniambia Amina. Akaondoka. Kesho yake akaniambia, mama, nakuja kulala kwako. Nikamwambia asante.
Mlikuwa mmeshakataa, alishakataa.
Kwanza alikuwa hataki kuniona.
Aya, akasema mama nakuja kulala kwako.
Maana Aliniambia, nilimwambia mwanangu nimeishiwa damu, akanambia kale matembere.
Kale matembele ya kuongezea nini?
Nikamwambia damu.
Lakini baada ya vazi la utukufu mtoto anasema nakuja kulala wapi?
Nikamwambia kwangu.
Kile ambacho hujawahi kukiona kitakuja kulala kwako. Wanaume ni wagumu, lakini kwa hili vazi la utukufu watanyoosha maelezo.
Amekuja.
Mmejionea maajabu? Mama, Mungu akubariki. Mwanao amerudi, amerejea. Ndio kazi ya wokovu. Heri wapatanishi, watauona ufalme wa Mungu. Mama, kama ulivyompokea mtoto, na mimi nimekukumbatia kwa jina la Yesu. Amen.
Ufunuo oye! Jamani, mimi namshukuru Mungu sana. Mimi kupitia somo toka limeanza, mtoto wangu ambaye yuko nchi za nje kasema, mama tafuta uwanja, na ajenda muda mrefu baba nikuja kumwambia.
Amekwambia?
Ameniambia mama tafuta uwanja, nakuja na kutumia hela uje ujenge.
Mwambie jirani yako tafuta uwanja.
Pili,
Jamani, wale wenye watoto nje, unajisikiaje mwanao anakwambia baba tafuta uwanja? Au anakuuliza mtoto wako, baba una uwanja? Ndio mwanangu na uwanja. Unashangaa vitu vinashuka, kitu kinaibuka hicho kinapanda kinapanda. Mwambie jirani yako tafuta uwanja. Jamani,
Nimefungua biashara, nilianza tu na maziwa lita 1, nashangaa napanda napanda, sasa hivi nimefungua kefu, ninauza mimi, nikimaliza ndio na wengine wauze wa mtaa mzima.
Safi kabisa, safi kabisa. Piga kelele, sema yeah!